Kwa majina naitwa Agnes Wanjiru Gichoya.
So Agnes, hapa tuko wapi? Juu unajua sahii nimepotea, siwezi hata jua niko wapi. Maybe naweza tuambia hapa ni wapi?
Hapa ni Dagoretti, place inaitwa Ng'ando.
Now, as you can see from on the video that is going through your screen, Agnes is going through a very rough time. And a rough time, I mean she's going through kidney problems. And I'm going to let her explain and tell us.
Nimeolewa, niko na watoto wawili, lakini kwa bahati mbaya baba yao alipata accident 2011 na akatuacha.
Hey, sorry. Yeah. Okay.
Hii shida ilinianza 2010, ndio nilianza kusikia vibaya kwa mwili. Kwenda hospitali nikaambiwa figo zimefail, na hapo ndio wakanirefer Kenyatta, nikaanza journey sasa ya matibabu.
Ukaanza journey ya matibabu. Na so after the kidneys zilifail ukaanza kufanyiwa hiyo dialysis.
No, nilienda clinic like one year.
A whole year.
A whole year. 2011 yote. 2012 mwezi wa pili hapo ndio nikaanza matibabu ya dialysis sasa. Juu daktari aliona clinic na dawa hazisaidii sasa.
So
figo zimekataa kuamka kabisa. Wakaona sasa venye naweza saidika ni dialysis.
Dialysis. Before tuendelee, dialysis is not easy.
Si rahisi.
Nimetoka hospitali mahali anafanyiwa. Sijui hata kama ni mimi kama naweza toboa. Sio rahisi. Ukisikia mtu anafanyiwa dialysis, it's not an easy task. Trust me. Maybe unaweza tupea a brief information kuhusu hiyo operation ni nini ili happen.
Okay, nikafanya dialysis kuanzia 2012 mpaka 2013 August. Nikafanya kidney transplant na ikakuwa successful na ikanisukuma 4 years.
4 years kutoka 2011.
After 4 years nikaanza, yeah, kutoka 2013.
2013.
After 4 years nikaanza tena complication kidogo kidogo. Nilikuwa na infection ikafanya graft ikafail pia. Nikakaa admitted like one month, daktari akaniambia lazima nirudi dialysis ndio niweze kusurvive. Na nikakubali, up to date niko kwa dialysis.
Wow. Hiyo miaka yote. Movement yako kutoka hapa kwenda hospitalini.
Hospitali naenda na pikipiki. Juu siwezi kutembea juu ya calcium iliharibu bones. Ilienda chini, bones zikaharibika zikakuwa weak. Siwezi tembea hivyo, natumia crutches kutembea.
Nimeona uko na crutches hapa.
Kutembea. So hata kupanda gari inakuwa ni ngumu. So napanda pikipiki inanipeleka na inanirudisha. Na ni expensive juu kutoka hapa kwenda hapo hospitali karibu na Kenyatta inanilipisha 300 kwenda, kurudi 300 na siko kazi.
Na huko kazi.
Na kupata pia fare unapata ni challenging, hata bado niko na deni ya huyo jamaa wa pikipiki.
Oh, ni mtu mnajuana.
Ni mtu najua juu ni mtu amenipeleka almost 2 years.
2 years.
Tangu nianze kutumia crutches.
So kitu ingine ningependa utuambie ni kuhusu juu hauendi kazi, si ndio? Na uko na watu, una survive aje pande ya food, nyumba?
Sometimes well wishers, sometimes sister yangu akipata kakitu ananirushia. Tuna survive tu hivyo, lakini hata nyumba kulipa ni stress. Niko na arrears bado sijalipa.
Oh, haujalipa. Oh, nyumba unalipa pesa ngapi? Maybe per month unaweza maybe tuambia.
3,000 kwa mwezi.
3000. Guys, me, you know, hii ikifika hii story mi nafika to a point, yani una shida unaweza fanya nini? Well wishers, I know there are people out there. We have to know how we are going to do a fund drive, and that's why nataka Agnes utuambie, so uliambiwa lazima ufanyiwe another transplant.
Ndio niweze kutembea hata tena bila kutumia chuma na niweze kujifanyia kazi zangu, naweza support familia yangu sasa.
Yes.
Na hiyo transplant inakula pesa gapi ama daktari wanasema nini?
Daktari anasema juu ni second transplant, niko na antibodies mingi kwa mwili juu ya figo ya kwanza hiyo nilikuwa nimepewa.
Oh, ile ulipewa ikafail.
Ehe.
Yes.
So kuna therapy nafaa kufanya ya plasma exchange ya kupunguza hizo antibodies kwa mwili, na therapy moja, session moja ni almost 300,000 per session.
300K.
Yeah, per session.
Yeah.
Na unafanyiwa kuanzia 4 kwenda juu.
Wow. Hey. Guys, hii story hata sijui, but mi kuna kitu naamini, Agnes, kuna kitu naamini that Mungu anaweza fanya kitu. Na inajua through these people there is the power of internet, na through hawa watu I know we are going to make it. And as you can see guys, mi kuna video nitawawekea hapa. Tumetoka na Agnes hospitali, na before we go to that video, ningependa kwanza rather utuambie kuhusu this guy called Robert. Kuna mtu ametubeba na gari, utuambie huyu Robert ni nani?
Okay, Robert naweza mwita brother yangu na rafiki pia. Nilipost tu story yangu kwa group ya huku kwetu na akaona akaguzwa sana na akajitolea akaniambia for the time being yenye anapatikana nakuwa ananipeleka hospitali.
Hospitali. Yeah. Sasa nilikuwa nataka utuambie tu mlijuanaje na Agnes ama mmekuwa mnapelekana aje?
Good morning to you. Asante sana. Mimi naitwa Robert Muhea Ndombi. Mimi ni mkaaji wa hapa, ninafanya kazi hapa. Kwa hivyo nimekaa hapa muda mrefu kama zaidi ya miaka 5.
Aha, 5 years.
Mimi huo muda wote sijawahi juana na Agnes.
Oh, mko area moja eh?
Tuko area moja lakini sikuwa najuana na yeye.
Yeah. Okay.
Lakini last month ndio niliona kwa mtandao tuko na group ya Ng'ando.
Oh.
Inaitwa Ng'ando moja. Area hii inaitwa Ng'ando.
Oh, hii area ndio inaitwa Ng'ando. So kuna group kama hiyo Facebook eh?
Ndio. Kuna group ya Facebook inaitwa Ng'ando moja. Sasa admin alipata habari. Nafikiri sijui walipatana aje na Agnes, lakini nafikiri yeye ndiye alimtafuta. Akampea mashida zake. Akaandika mashida zake zote na akaweka kwa akapost.
Kwa group eh.
Akasema mtu yeyote ambaye anaweza saidia kwa njia yeyote asaidie, na wakapeana hata namba ili yule ako na msaada ya kutuma M-Pesa anatuma.
Maybe M-Pesa, eh, yeah.
Mimi nikaona kwa sababu niko na gari na alitaja pale kwamba ako na shida ya transport.
Yeah, transport, yeah.
Alikuwa anapelekwa Kenyatta na motorbike kwa sababu kuenda kwa stage kupanda matatu ilikuwa shida.
Na ukiangalia situation yake motorbike nayo na anatembea na crutches.
Yes, yeah. Nikaona ni shida kubwa sana. Anatembea na crutches, kuenda na motorbike hiyo asubuhi mapema sana saa 11:30. Tena ilikuwa ni riski sana. Nikaona mimi nijitolee na gari yangu, niwe nampeleka kila Monday na Wednesday na Thursday.
Yeah, ni risk. Oh, hizo ni siku zenye anaenda dialysis sasa.
Yeah.
Yeah.
Na akiwa na shida ingine yote mahali anataka kukimbia, yani kwa upande ya transport yake nikajitolea, mimi ndio huwa ninapeleka yeye.
Transport. Okay, that is Mr. Robert. Anaitwa Robert kama venye umesikia, ni mtu ako na roho ya utu. That is in me, hata sijui, mi hata nimeshindwa nitamshukuru aje. Imagine 5 anaamka, anapeleka Agnes hospitali, hamjui, alimpata kwa mtandao, the same way I met her. Agnes tulipatana naye Facebook, ama nimedanganya? Tulipatana Facebook, tuka exchange contact, akanipea shida yake. Juu alinitumia message mrefu sana FB nikasoma. So nilikaa hivi nikashindwa, sasa mimi naweza msaidia aje? Eh? But nikakaa hivi nikasema with God anything is possible, si ndio?
Kweli.
Na then nikasema there is power of internet. Najua watu wengi wamesaidika. So nikasema I give it a shot. I might not be able to help her with my own funds. I'll give just like the way you guys will give. Na ningependa tu sana mazee we come through for her. The situation of this place for a person like her mwenye anatumia crutches, unaona mahali anapanda kwa hizo stairs.
Mi mwenyewe sina hizo crutches na kupanda bado ni shida. So she's like lazima aende akipumzika kufika hapa juu. You can see what I'm trying to say. So even before we get to that main funds tunataka ya transplant, so you guys out there, well wishers, we can give this lady at least something as support. We can send her. Maybe, Agnes, niliona uko na pay bill. She has a pay bill. Hiyo ina play hapo itawekwa. That's her pay bill. Itatoa jina gani?
Agnes Wanjiru Gichoya.
And you can see huyu mtu akiwa kwa hospitali hivi, even hata tukiamka hivi tuseme tutampatia kazi, ni job gani utampea? Most of the time she's resting. Juu unajua hii dialysis inachokesha. Hadi niliona wanapumzika. Nimekaa hapo, I've been to that hospital since morning. Na nimekaa hapo, nimejionea everything, what happens, what goes on there, na si rahisi. So guys, even before nifikie watu wengine, please, kama uko na 200, uko na 300, uko na thao, uko na thao tatu, tafadhali tuma kwa hiyo namba. Unaweza mu M-Pesa, si M-Pesa inafanya? Unaweza mtumia M-Pesa, you can do pay bill, but most of the time we prefer pay bill because pay bill inaweza hold in a considerable amount ya pesa, sio kama M-Pesa. But whichever way you think is okay, tafadhali huyo waso wachwani, unajua venye tunafanyanga. All my TikTok family, you know how we do it. Mi usinisaidie, I want you guys to help this lady. As much as nimeona zile vitu anapitia, especially her living condition, who knows, we can even relocate her to somewhere else, maybe mahali iko a bit safe, because even with her condition, seeing the condition she's staying na venye anapanda stairs, hiyo kustruggle yote. So you guys, we can try and do something. So Agnes, before tumalizie, nataka maybe uongee na watu wenye wanatuwatch hapa. Niko na watu wazuri, by the way. I have followers, najua they can come through. Sitaki kuwa mention na ni wengi, na mkitaka niweke majina zenu hapo, I know all those who comment on my post, oh, come live, kuja live tukupe gift. Sasa gift yenye ungenipea, I want you to we transfer kwa Agnes. Mi nitajaribu kwa so mi niko sawa, but with her condition we are trying to like we come through for her. Hiyo gift tuma kwa hiyo paybill ama mtumie kwa namba yake. You can even call her, na ukitaka kwenda hospitali.
Vile naweza taka ni mchango wenu ili niweze kufanya transplant tena na niweze kufanya kazi zangu kama kitambo, na nitawashukuru sana kwa mchango yenu.
Ningekuomba tu you keep up that spirit, juu si rahisi, watu wengi hawezi toboa hiyo kitu.
Si rahisi.
Mi nimepata huku anawekwa as you can see on your screen, anawekwa mapaipu huku zingine, na by the way umefanya hiyo kitu hadi ushajua venye zinaitwa.
Kabisa zote.
Niliona unaziita hadi na majina, unaniambia hii ndio ina act kama kidney, hii nini. So guys, from me I say thank you, na please, we are going to be back here for more information, and continue using that paybill. Tumia hiyo paybill, tumia hiyo M-Pesa, at least to clear her house arrears, tumbuyie food na aweze at least kuondolekewa na stress moja as she deal with the other, because si ati imeisha. We pay for food now. Unaona stress kubwa hapa ni getting a so you bado uko na donor already, si ndio?
Niko na donor. Sasa pesa ndio ni shida.
Pesa ndio iko shida. Keep using that M-Pesa number.